Tengeneza urafiki na mtoto, awe rafiki yako. Yaani usiwe mzazi tu, uwe rafiki yake, akuambie kile kilicho ndani ya moyo wake. Hapo inaweza kutusaidia kumove, yani kuona tunaenda maeneo fulani ambayo angalau tunaweza tukasema mtoto wangu anasikia au mtoto wangu anaelewa. Ui. Jamani, mimi nisiwe msemaji sana kama nilivyosema. Sisi ni kituo cha taarifa na maarifa Saranga. Ni wananchi wa huku Kimara B, wa Saranga kule, wa King'ongo, wa Matangini, wa Upendo, tuko mchanganyiko. Hatujatoka mbinguni, hatujatoka serikalini. Shida yetu kubwa, jamii ibadilike, tunapita tubadilishane mawazo, tuchambue kwa pamoja. Nina imani tuliofika hapa, tukirudi nyumbani tutajiuliza, tutajichambua.
Kwa kifupi ni kwamba kwanza, kwa hali ya upepo inavyokwenda kwa maadili ya kizazi kipya, tunaita kizazi kipya. Unajua kizazi kipya na cha zamani ni tofauti kidogo. Kizazi cha zamani kilikuwa na maadili yake, ya sasa hivi hatuwezi kukilaumu, nacho kina wakati wake, kwa sababu dunia haiko kama zamani, iko mahali pengine tena. Kwa hawa wana KC hawa wanaona wamekuja wakati mwafaka, kwa sababu serikali kwanza sasa hivi inapambana na kuna masuala ya panya road, nini sio panya road tu, humo mtaani ukipita hali si ile ya Mtanzania mwenye ramani ya Kitanzania. Unajua akija mgeni kutoka nje tukute Watanzania kweli tuko hivi kama wanavyoishi mahali pengine, kutoka kwa mfano nchi za Kiarabu, ni ukipita kweli huku ni Uarabuni, ukipita huku na huku ni hivi, kuna kuwa na maadili yake. Kwa wamekuja na pointi zao walizotuletea ni msaada mkubwa, kwa sababu pale wametukumbusha jinsi ya kuishi na familia zetu na watoto na kutokuaminiana kupita kiasi, kwa sababu mambo mengi uharibifu unakuja kulingana na misingi ambayo wazazi tunajisahau kukaa na familia zetu. Kwa mimi kama Senga nimekubali na nimewaelewa, hata kama kutakuwa na vitu vidogo dogo, huwezi kuwa na mtu ukawa na ukamilifu wa kila, maana kuelekeza au kufundisha ni kipaji nacho na ni taaluma, ila message zao kwa kweli ni senti kwetu wazazi. Mimi ni mzazi vile, kwa niaba ya wenzangu nilivyoangalia, wote tumeelewa, na ndio maana kukatokea debate ambayo tumetuhusisha wote, tukatumtoa mawazo yetu, tukajikuta tuko jambo jema. Na wale wengine ambao ile mada zilizonifurahisha zaidi, kwa sababu tuko kwenye kipindi cha utandawazi na kuna kingine tunaita utandawazi wa mitaani ule. Tunasingizia utandawazi wakati hata mitaani kwetu sisi wenyewe hatuko salama. Kuna wazazi wanatembea karibu na uchi, kuna dada, kuna watoto, kuna wanatoka kwenye nyumba hizi zenye dini aina tofauti. Kwa tumeshauriwa na tumeelewana na kukumbushana kupitia dini zetu zote tuwe msaada kwa familia ili watoto wakuwe katika maadili mema ambayo ni faida kwa nchi na kizazi vizazi vijavyo. Nafikiri ndio hivyo. Hizo zipo na mpaka watoto wengine nawafahamu kabisa kwamba yule pale yule alifanyiwa hivi, ni kweli. Kwa sababu nasema hivyo, kuna mtoto wa jamaa yetu mmoja hivi alifanyiwa hivyo hivyo tena nafikiri wa miaka kama sio minne ni mitano, kati ya minne au mitano waki alifanyiwa hivyo kweli, ni habari ya wazi kabisa. Tukienda kuhojiana kweli kweli walipatwa na mkasa huo, japo walipambana, walienda kwenye masuala ya kufuatilia nini, sijajua imeishia wapi, lakini tukio lilitokea mitaani kwetu huku.
Tukushukuru sana, asante kwa muda wako mzee Senga.
Ujio wa KC nimeupokea vizuri kwa sababu umetuelimisha na kutukumbusha yale ambayo wazazi tulikuwa tumejisahau. Kwa muda mrefu sana wazazi tumejua kwamba watoto wetu tunapaswa tu kuwapa chakula na mavazi, mambo mengine wanaweza wakajihudumia wenyewe, lakini ujio wao umetukumbusha kwamba habari ya malezi ni ya wazazi, na ili mtoto akue vizuri na mtoto awe na nidhamu ama afanikiwe katika maisha, basi ni jukumu la mzazi kumjenga mtoto wake, hasa katika maadili anapoanzia utoto mpaka anapofika umri wa kujitambua.